Binti, hivi akili zako ziko sawasawa? Unawezaje kulizuia jeshi la polisi lishindwe kufanya majukumu yake? Hapa limesimama jeshi, mimi ni askari, hivyo niache nikaendelee na majukumu yangu. Wewe unafanya mambo kinyume na sheria. Kujiuza ni makosa. Hivyo mimi kama serikali nimekuja kufuata utaratibu na niache nikaendelee na shughuli zangu. Huna haja ya kunizuia. Manake ningekupeleka polisi ungelipa hela nyingi. Bora umekuja hapa tumemalizana, kila mtu apite njia yake.
Eti tumemalizana. Umemalizana na nani? Wewe umekuja pale kama askari, kama mteja. Umekuja kama mteja, una upwiru, umeshikwa, ukasema unataka mtu akakuchangamsha damu, walau kwa nusu saa ukaendelea na kazi zako. Tunafika humu unaanza kunjenjea, eti ho kujiuza ni makosa kinyume na sheria. Ulikuwa hujui, mbona ukuja na pingu? Pale tulikuwa wengi, kwa nini nikapata peke yangu? Pumbavu, nakwambia hela yangu utanipa. Wewe socha askari, haiwezekani ule utambure. Unakulaje utambure? Inanyia askari kila kitu bure. Hey.
We binti, unaona namna unavyonichelewesha? Hizi ni simu za ofisini, natakiwa nikaendelee na majukumu. Unajua mimi nina kazi ngumu ya kushindana jambazi yenye bunduki na silaha kali. Hebu toka mbele yangu na nimeshakwambia tumemalizana. Unataka nikupe hela? Hela ya nini? Kwani huo utamu wewe naye hujapata?
Kwa utamu gani? Hey, utamu gani? We mtu mjinga kweli, mwanga mkofia wake kama mtenga wa nyanya. Mtu askari mzima unashindwa kujielewa. Mimi najua unajitambua, labda askari jua kali huko ulipokaa barabarani ukamata magari, umeona uje upoze mwili kidogo nikunyoshe viungo. Unakuja huku unanibadilika. Nakwambia mimi nitakupa kazi ya kesi kubwa. Hapa nitapiga kelele niseme umenibaka. Polisi mzima umemleta mtu huku na unamsaidia, kumbe unataka kumnyanyasa kijinsia. Na nitakuongezea kesi, umenibaka kwa lazima. Maana kuna kubakwa kwa kutaka na kubakwa kwa lazima. Wewe umenibaka lazima. Mimi mwenzio siogopi lolote. Sina cha kupoteza. Sina baba wala mama. Simjui baba yangu, simjui mama yangu. Nimekuwa kwa msaada wa Mungu tu. Tuheshimiane, nipe langu.
Hii ngoma nzito. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia ndo natakiwa nikulipeje lipeje kwa hiyo nusu saa tuliyotumia? Manake sijauliza hata bei.
Roda, ni mara ngapi nimekuambia usitoke safari yoyote ile bila kunishirikisha? Kwa nini unaenda sehemu mimi sijui? Ina maana wewe unataka mimi nizungumze kwa lugha gani au nitumie kiungo gani kusema ili unielewe? Mtoto wenyewe umebaki peke yako, au unataka na wewe nikupoteze kama namna ambavyo niliwapoteza dada zako? Samahani mama, nimekosea. Leo nilienda nyumbani kwa kina Solita. Nilipokuwa pale, alipigiwa simu na rafiki yake kuwa kulikuwa na birthday. Hivyo akaniomba twende wote nimsindikize. Nilipomwambia nataka kurudi nyumbani, alinikatalia. Na ndio maana nikaona niende tu ili kumsapoti. Samahani mama. Solita? Wewe nilikwambia nini kuhusu huyo Solita? Si nilishakueleza kuwa sitaki ukaribu naye. Huyo binti ni mtu asiye na maadili. Tabia zake, muonekano wake na kila kitu chake. Binafsi simpendi na sitaki uambatane naye. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Leo nakuonya, ni mara ya mwisho, sitaki kukuona na huyo Solita. Fuata mambo yako ya msingi. Sawa mama, nimekuelewa. Sintarudia tena, nitajirekebisha. Lakini mama, dada zangu watakuwa wako wapi? Watakuwa hai kweli? Na kama tulizaliwa watatu, wao watakuwa wanalelewa na nani? Mama, ukweli natamani kuwajua ndugu zangu. Yawezekana ni watu wenye maisha mazuri au wako mbali na nchi, na mimi ningeweza kujipatia nafasi ya maisha kuwa na mteremko. Bila lisiti shilingi 50,000. Ukitaka na lisiti unalipia laki. Utachagua wewe, unataka lisiti ya EFD au unataka kuondoka kimya kimya kama watu wanavyoondoka na mabati bila kulipa kodi.
Mabati. Mabati yamekujaje tena hapa?
Hapa hakuna mabati wala mashati.
We chagua moja, unatoa 50,000 au unatoa laki?
50 itapendeza. Ndiyo.
Roda mwanangu, hata mimi hilo jambo linaniumiza sana. Ninatamani sana kuwaona wanangu. Sijui walipo, sijui kama wapo hai au wamekufa. Mara ya mwisho kuwaona niliwakumbatia ninyi nyote watatu pale tu nilipojifungua. Lakini mume wangu simtamsahau kamwe maishani. Yeye alinipa jeraha la moyo kwa kuwapoteza mabinti zangu wawili na yeye mwenyewe kutokomea kusikojulikana. Mama, mara zote umekuwa ukinisimulia hadithi hii kwa ufupi sana. Leo nilitamani unieleze kiundani zaidi. Nini hasa kilitokea? Ni kitu gani alikifanya baba yangu kiasi cha kumuona adui siku zote za maisha yako? Mara zote umemtaja kwa kumlaani. Lakini pia dada zangu walipoteaje poteaje? Matilda, karibu sana nyumbani. Hapa ndiyo nyumbani kwangu. Hata hivyo, nimehamia hapa, huu ni mwezi kama watatu. Hii nyumba ilikuwa bado ipo kwenye hatua za mwisho kumaliziwa. Kwa hiyo utapopata wasaa huo unakuja kunitembelea, kwani mara nyingi nakuwa nakaa mwenyewe na najihisi ni mwenye upweke sana. Cecilia rafiki yangu, nimefurahi sana leo nimefika nyumbani kwako. Una nyumba nzuri na kubwa sana. Hakika sikutarajia kama wewe ni mtu tajiri kwa viwango hivi. Wakati naonana na wewe ofisini, nilikuwa najua ni mtu ambaye unamiliki mali za kawaida. Umewezaje kumiliki nyumba kubwa kiasi hiki? Na wewe ni binti mdogo sana. Matilda, kila unachokiona hapa ni jitihada za baba yangu. Unajua, baba yangu amekuwa akinitazama kwa jicho la tofauti nyakati zote, na sijui ni kwa nini. Amekuwa akinipa kipaumbele kwenye kila jambo. Ingawaje tuko wawili sisi kama watoto wake, na mama zetu ni tofauti. Derrick yeye mama yake yuko hai, ambaye ni mama yangu wa kambo. Mimi mama yangu amefariki. Mama yake na Derrick hakuwahi kunipenda nyakati zote, na ndio maana baba akaamua kunijengea nyumba hii kwa siri. Hata mama hajui kuhusu hili. Cecilia, yaonekana una hadithi ndefu sana ambayo mimi nahitaji muda wa ziada kukaa na kuisikiliza ili niielewe na nikutambue kiundani zaidi. Pole sana, lakini mwisho ya yote baba yako ni mtu anayekujali sana na kukupenda. Hilo amelionyesha kwa vitendo, hata mimi nalithibitisha. Unaweza ukaupokea upendo wa baba yako na kuutafsiri kama sehemu ya faraja kwako na si kutazama kuhusu huyo mama yako. Hivi Mr. Lema, unadhani kuwa mbinu zako utafanikiwa? Mimi naelewa kila kitu unachokifanya. Cecilia hawezi kuondoka sehemu yote ili mimi nisijue. Kwa nini kama mama yake usiniambie? Nimemlea yule mtoto tangu akiwa mdogo. Leo hii amekuwa mkubwa, umemhamisha hapa nyumbani na sijui mahali alikoelekea. Nisikilize, usitaki kujifanya mjanja. Unataka kumwandalia mazingira kwa siri, si ndio? Hizi mali hawezi kudhirithi.
Kwa sababu yule mtoto, mimi nakwambia mtoto yule hukumzaa, mtoto sio wa kwako. Umemlea kwa hisani. Na ukitaka kujifanya mjanja, nitatoa siri zote.
Magdalena, hivi ni kwa nini umeamua kuwa mtu wa kuchagua shari maishani mwako? Hutaki kabisa amani. Swala la Cecilia kutokuwa hapa nyumbani linahusiana nini? Mimi kama mzazi na kiongozi wa hii familia nimeona ili kuleta amani ni bora niwatenganishe. Yaani Cecilia siwe anaishi hapa nyumbani, kwa kuwa mlikuwa hamuishi kugombana na ulikuwa huishi kumuonea. Mimi kama baba yake nimejisikia vibaya sana. Nisikilize nikwambie kitu Magdalena. Wewe utarithi kila kitu hapa, kile ambacho kinakustahili. Wala hutakiwi kujadili kuhusu swala la Cecilia. Cecilia atabaki kuwa binti yangu. Umetaka hukutaka, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na nina kila namna ya kufanya vile nitakavyo juu yake.
Oh, kwa namna hiyo inathibitisha yote niliyoyasema na kuyahisi yana ukweli ndani mwe. Wewe unafanya mipango ya siri ili umrithishe yule binti mali zote hizi. Nisikie nikwambie kitu. Hilo jambo halitawezekana Mr. Lema. Mimi nimehangaika sana na wewe, nimeteseka na wewe kwa muda wote. Kumbuka nimevumilia yako mengi, nimekufichia siri nyingi sana. Siwezi kukubali hili tonge liniponyoke mdomoni. Halafu kibaya zaidi, yule binti hukumzaa, kwa nini unampenda kwa namna hii? Ni kwa nini? Binti ulimuokota, umeamua kumsaidia, amekuwa mtu mzima. Basi umwache endelee na maisha yake. Unachomng'ang'ania ni nini hasa?
Boss Derrick, kiukweli mimi napata ukakasi kufanya kazi na wewe. Umenisababishia nimekaa jela kwa miaka 10 na sikuwa na msaada wote kutoka kwako. Nakumbuka wewe ndio ulisababisha yote haya, kwani ndio ulinituma kumuua yule mtu. Badala yake nimekuja kutoka kwa jitihada za watu wengine, na leo hii unaniita hapa unataka kunipa kazi nyingine. Unadhani mimi nitakuelewa vipi? Chadogi, kuna jambo ulikuwa hujalielewa. Mimi ndio nilifanya jitihada wewe kutoka gerezani, na nilifanya hivyo kwa sababu maalum, kwani hii kazi ninayotaka kukupa sasa ni kazi muhimu kuliko kazi zote nilizowahi kukupa awali, na nikuahidi nitakupa pesa nzuri kuliko maelezo, kiasi ambacho hautajutia kuifanya hii kazi. Lakini jambo jingine la msingi, nataka uelewe kuwa mimi niko pamoja na wewe Chadogi. Jitihada zote za wewe kutoka gerezani kuwa huru zimesababishwa na mimi. Sawa, pamoja na yote hayo, lakini siko radhi tena kushiriki hayo mambo. Nimekaa gerezani na nimejifunza vitu vingi. Nimekosa uhuru wangu kwa muda mrefu, muda ambao ningekuwa uraiani ningetengeneza malengo yangu ya msingi. Hivyo sitaki tena kurudi kwenye maisha yale. Sitaki tena hizo kazi za mauaji na kutumikishwa kwenye madawa ya kulevya. Nitafanya shughuli za kawaida ili nipate kipato changu kama watu wengine. Chadogi, hii kazi lazima uifanye. Nimetumia gharama nyingi sana kukutoa gerezani, nikiamini wewe ni mtu wa pekee unayeweza kutekeleza hili. Sikia, usipoweza kufanya hili, utalipa gharama zangu. Aidha nikuue mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Hili sasa litakuwa ni jambo la amri, sio tena ombi, kwa sababu nataka nikupe ofa kubwa. Huyu mwanamke lazima auawe. Naweza kufanya jambo lolote ninalolitaka kwenye hii familia, mimi kama baba. Na jambo la msingi unatakiwa kukumbuka Magdalena, wewe kama mama unatakiwa kuiunganisha hii familia na kuifanya iwe familia yenye upendo na amani. Badala yake umekuwa mwiba mchungu na mtu uliyegawa familia na kuitengenezea chuki. Tazama, watoto hawapendani. Derrick pamoja na dada yake Cecilia walitakiwa kuwa pamoja, lakini leo hii umewafanya kuwa maadui wakubwa sana. Unataka watu waje kufa kwa sababu ya mali. Hizi mali zina maana gani Magdalena, kama hatutakuwa na upendo katika familia?
Kama unajua kuwa duniani unahitajika upendo, basi wewe ndio ulitakiwa uwe wa kwanza kujiongeza. Kwa nini unachelewa kufanya maamuzi juu ya hizi mali? Mimi si ndugu yako yoyote yule. Tumejuana, tukaoana, tunajuana tu na marafiki zako. Ikitokea siku umekufa ghafla, mimi nitaanzia wapi? Ni lazima uandike kila kitu kwa kitamilikiwa na mwanangu. Huyu Cecilia kwa sasa anaonekana ni binti yako na watu wote wanamtambua hivyo.
Na unampenda na kumpa kipaumbele zaidi.
Muda wangu umeniishia. Naona sina tena nafasi ya kukaa na kujadili masuala haya, kwani ni masuala yasiyokuwa na msingi kabisa. Naelekea kazini, na kama kutakuwa na tatizo jingine lolote tutalizungumza baadaye, maana naona unaniharibia mudi na nitashindwa kufanya shughuli zangu kwa sababu ya kuwaza hapa nyumbani. Kila kitu kiko sawasawa na mimi sioni kama kuna tatizo. Wewe hapa ni kwako, endelea kuwa na amani. Kwa nini unataka kuingilia vitu ambavyo wewe havikuhusu? Suala la Cecilia achana nalo, hata usipomuona wewe hilo halikuhusu. Kwa sababu nataka nikupe ofa kubwa. Huyu mwanamke lazima auawe, kwa sababu ananiwekea mimi kiwingu kwenye swala zima la kuzimiliki mali. Sasa basi, tunafunga ukurasa. Hiyo picha nimekupatia. Huyu mwanamke nataka auawe ndani ya siku 7 na kisha uniletee majibu. Sawa Mr. Derrick, lakini naomba tukubaliane kuwa hii itakuwa kazi yangu ya mwisho kwa sababu ya kufidia hilo deni lako. Sintashiriki tena mauaji. Huyu atakuwa mtu wa mwisho kumuua. Naomba unipe details na maelekezo yake ya kutosha ili nimalize kazi yako mapema, halafu niende nikaokoke. Vizuri. Huyo binti pichani anaitwa Cecilia. Ni dada yangu. Mimi na yeye tumeshare baba. Ingawaje baba anampenda sana yeye na kumpa kipaumbele. Hata hizi mali zote unazoziona, yeye ndio alikuwa anazimiliki awali. Kwa sasa amepotea nyumbani. Na naona hii ndio nafasi muhimu ya mimi kutekeleza nalolitaka. Nataka umtafute, na ukibaini kujua popote alipo, uniletee kichwa chake ili nikione kikiwa kinachuruzika damu, nipate kuhakiki ameuawa.
Ninachokijua mimi ni kuwa naitwa Cecilia Lema. Lakini vipi kuhusu ndugu zangu wengine? Kwa nini baba hajawahi kunikutanisha nao? Ina maana kwa tafsiri hii ni kuwa hatuna ndugu? Hapana. Ni lazima na mimi nianze uchunguzi wangu binafsi. Kwa maana naelewa Derrick na mama yake wataendelea kuniwinda tu. Kama waliweza kuniwekea sumu kwenye chakula na nikanusurika, hawezi kukubali kufeli. Karibu. Sawa, nakubali we mteja wangu, lakini ulitakiwa uniambie mapema kama una hela. Tunawezaje kuingia kwenye kazi? Mtoto wa kike najitahidi, naifanya kazi kweli kweli, halafu mwisho wa siku tunamaliza eti unaniambia hukuwa na hela mfukoni, mara si ATM imekata kadi. Mimi nitakuelewa vipi? Mimi mwenyewe nina malengo yangu. Swala la ofa ungeongea tujue kama tunapeana ofa. Huwezi kulazimisha ofa. Eti yo, wewe mteja wangu wa kila siku, kila siku na kununua, leo nipe bure. Bure hiyo vipi jamani? Tutaendelea vipi? Na watu tuna majukumu. Hebu nipe hela yangu.
Chaunabe, ina maana leo mimi kukosa pesa ndo imekuwa tatizo? Kwani ni mara ngapi mimi nakuunga na kuungisha kwenye biashara yako mara kwa mara, na kila ninapokuja kununua mwanamke nikikukosa wewe ndio natafutaga mwingine. Hii kuonyesha jinsi gani na support biashara yako, nataka ufike mbali. Lakini leo nimekosa pesa na sika na kwamba nimekosa, kadi yangu imemezwa kwenye mashine za ATM. Kwa mimi nilikuwa naomba hii pesa niweke kwenye deni, nitakulipa.
Yaani hizo ndio dharau na kazi za watu. Hivi wewe kujiuza unaona kazi rahisi? Toka asubuhi kuhudumia mijitu tofauti tofauti, unalala na mijitu huijui. Mijitu mingine nakwambia ina ukame, haijakutana na mwanamke na miaka 10, inakumalizia hasira wewe. Wewe unaona kazi nyepesi? Na wewe jiuze basi. Na wewe jiuze. We mjinga nini? Nige langu nkafie mbele, nilipe nisepe. Mimi swala la kudaiana daiana kwenye biashara za haramu sitaki. Sasa nikija kwa watu nasema unakudai nini? Na kudai hela tumeuziana nini? Hebu nige langu, sitaki maneno maneno. Swala la ofa tutalijadili siku nyingine. Haijalishi wewe ni mteja wangu kwa viwango gani.
Hapa tutapoteza muda tu kujadili hili swala. Mimi sina hela.
Na kama unaona huniamini basi twende hata polisi au hata tutafute ofisi yoyote ya serikali tuandikishane ili ijulikane kuwa unanidai. Serikali yenyewe inadaiwa, itakuwa wewe ushindwe kuvumilia kudai.
Eti kuvumilia, we kuweza. Kwa nini usingevumilia upwiru? Usingevumilia kichupa chako ukomae nacho? Umekuja huku mwenzenu sioni mbele, hali mbaya, wadudu wamejaa mwilini, niwapunguze. Sasa mimi nimekusaidia, hela yenyewe ulisema sijui hadi benki. Nimetoka pale nimekuleta huku kuhudumia, unaanza kuletea saundi eti kadi imemezwa na ATM. Twende kwenye mashine tukabomoe. Twende tukabomoe, utoe kadi utoe langu. Usilete ujinga. Mimi sipendi mambo ya kutaka kopana kopana. Hizi biashara zenyewe za alamu. Mtu unamkopesha mtu afu baadaye unasema unamdai nini? Unamdai nini?
Chaunabe, acha kunidhalilisha. Unajua hii ni nyumba ya wageni. Kuna watu wengi hapa wanakuja, inawezekana wakaja watu wanaonifahamu. Unanipigia makelele kisa 30,000. 30,000 yako nitakupa. Hebu acha kunisumbua bwana. Chaunabe, unanipiga mbele za watu. Huoni kama unanidhalili?
Dalili gani? Dalili gani? Mjinga, hela utatoa kwa ngumi, kwa ustaarabu. Hela yangu utanipa. Eti sijui unandhalili. Dalili za ukimwi. Mshenzi mmoja. Nige langu niondoke. Huu muda naendelea kula hapa, ujue nitauongezea. Nitauongezea. Mi kazi yangu ya masaa.
Mama, nimefanikiwa kutambua location iliyopo Cecilia. Lakini jambo zuri zaidi, nimeshatuma watu kwa ajili ya mpango maalum. Nimemtoa Chadogi gerezani kwa ajili ya kazi ya kumtafuta Cecilia na kumuua. Nimeshampatia maelekezo yote. Tuko vizuri mama, wala hatutakiwi kuwa na mashaka kwa namna hiyo.
Ikiwa Chadogi ametoka gerezani, hiyo ni taarifa nzuri sana kuisikia. Sikiliza mwanangu Deriki, vita yetu kuu ni kuhusu mali. Hatuna tunachokitafuta kwenye hii dunia. Kumbuka, baba yako aliniacha na wewe nikiwa sina msaada wowote. Nimekulea kwa dhiki na shida hadi nilipopata bahati ya kumpata huyu mzee aliyeamua kunipa hifadhi. Kwa hivyo kila kitu kwetu ni fursa, hatuna cha kupoteza.
Na kuelewa vizuri sana mama, na natambua nini tunachokitafuta. Ndiyo, siwezi kukuangusha kwa namna yoyote ile. Nitatumia nguvu zangu zote, akili zangu zote, ili kuweza kuhakikisha kuwa nakupa furaha mama yangu. Wewe ni mtu wa pekee na wa muhimu kwenye maisha yangu. Nitatenda kila utakacho mama.
Chambuso, una uhakika hapa ndiyo maeneo yake? Isije kuwa tumekuja sehemu tunachoma tu bure mahindi. Hii kazi ni kazi ya haraka. Nakumbuka, hii ni kazi yangu ya mwisho. Nahitaji kuimaliza vizuri, sitaki mushkili aina yoyote ile.
Chadogi, amini nikuambialo. Yule binti haya ndiyo maeneo yake. Na mimi uliponionyesha tu ile picha, nilimtambua, kwani huwa anajiuza na maeneo yake makubwa ya kufanya shughuli zake ndiyo haya. Tuendelee kuvumilia, tutamuona tu. Vizuri. Basi kwa mantiki hiyo kazi yetu imekuwa rahisi. Sikia Chambuso, hatuna muda wa kupoteza. Ukimwona huyo binti mkamate, hakikisha unamfunga kamba na kumfunga mdomo asiweze kuzungumza, na kisha tumuue tukamtupe huko baharini. Tukajichukulia hiyo pesa na tuachane kabisa na hizi shughuli. Mimi nimetoka gerezani, maisha ya jela sio mazuri, uhuru na raha yake.
Derek mwanangu, ninafurahi sana kusikia hivyo. Wewe ni mwanangu wa pekee, jicho langu, mboni yangu. Nakupenda sana, na ndiyo maana natamani mazuri yote yaje kwako. Yule binti Cecilia angetuharibia huu mpango wetu. Nakumbuka baba yako ni kama amerogwa na yule binti, anampenda pasina kifani.
Mama, hiyo ndiyo sababu kubwa inayonisukuma mimi kufanya kitu fulani. Baba hakuwahi kuonyesha upendo kwangu hata siku moja.
Wakati wote amekuwa akimjali Cecilia na kumthamini kuliko hata anavyomthamini mimi. Tazama, sehemu zote muhimu za kimaendeleo ambazo zinaingiza fedha nyingi amewekwa yeye kuzisimamia. Mimi nimekuwa ni mfanyakazi wa kawaida tu. Hivyo huyu mzee hata mimi sitaki kumuona akiendelea kuishi. Ikiwezekana hata yeye tumuue, tubaki na hizi mali sisi wenyewe.
Mwanangu, hapo unaanza kuvaa soksi kabla ya kiatu. Lazima tufeli. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa katika mpango wetu wa utekelezaji. Swala la kumuua mume wangu ni hatua ya mwishoni kabisa. Ni lazima tuanze kumuua huyu Cecilia, kwani hatujui kuna mpango gani wa siri ambao amewekewa na huyu mwanaume. Yawezekana ameshamrithisha mali zote na sisi hatuelewi kitu. Siku inatokea tumemuua na yule mtu aenda kutushinda mahakamani, tutakuwa tumepoteza. Ni lazima tutumie akili.
Sawa mama. Imani yangu ni kwamba Chadogi anakwenda kulitekeleza swala hili ndani ya masaa machache ama siku chache zijazo. Ni lazima Cecilia auawe. Na unajua Chadogi hakuwahi kufeli kazi za namna hii.
Chaunabe shogangu, leo nakwambia dambwe kavu. Humu ndani naona wanawake watupu. Hamna ishu hapa, tuondoke zetu. Tukaangalia hoteli za mbele mbele huko. Leo naona siku ngumu. Kila kiwanja tunachoenda hamna wateja. Jamani, watu hawajashikwa. Manake naona watu wameamuka na wake zao siku hizi. Soko tutapata wapi sie jamani? Mi mwenyewe nashangaa mwenzangu. Yaani sehemu pamepooza utazani sio sehemu ya starehe. Wamejazana wanawake. Hakuna mtu wa maana wa kusema tampitia mbele walau aone mtoto ulivyoumbika apagawe, mwanze mipango ya kwenda kulala. Sasa hapa tupatoke. Ila lakini kuna wale makaka marasta wale. Si unawaona? Wako wapi? Wale walokaa ile meza pale. Sasa wale nao wana hela wale. Wewe unajua kama rasta wana hela. Marasta watu wali nyama wana imani. Wanapenda gadi wake zao hawachepuki. Wewe tuangalie mambo ya kufanya. Mimi nakwambia tuondoke hapa, hamna hela. Asha kizibo, mimi mwenzako nishachoka kuzurura bwana. Kama siku imekuwa ngumu ishakuwa ngumu. Kama ipo ipo, kama hamna hamna. Tunachoenda kuzurura sehemu nyingine nini? Tutulie hapa hapa. Kama tuliandikiwa kupata atakuja mtu tu, na sisi tutagudua, tutaenda kufanya yetu asubuhi iwe njema, iwe nzuri. Hebu acha kwa na haraka bwana. Chaunabe, mimi sina muda. Mwenzako muda kwangu mali. Naondoka hapa napatoka. Sasa hapa nakaa namdangia nani? Na wadangia wa madada wenye rasta wa nyuma, sijui madada wa Kiburundi, hela hawana. Wamekaa hapo wanaonekana chips zenyewe wanakula kavu. Hebu tuondoke bwana, maana nawasema watu wasije wakansikia tukakiwasha.
Chadogi, umeamini niliyoyasema? Hebu geuka kushoto kwako na mtazame yule binti aliyesimama pale mbele mwenye kitupu cha njano. Ndiyo huyo kwenye picha ambaye tunamtafuta. Kazi hii nilikwambia ni rahisi kuliko kazi zote tulizowahi kupewa. I say, nimekukubali Chambuso. Hakika ni yeye. Yule ndio Cecilia tunayemtafuta. Sasa andaa mpango kazi. Hakikisha huyu binti atoki hapa, tunaondoka naye. Unanielewa?
Mama, tutaendelea kuyakubali haya matokeo hadi lini? Mimi naona kuna namna nyingine ya kufanya. Ni lazima tuchukue maamuzi mama. Binafsi naona ninayo haja ya kwenda kuwatafuta ndugu zangu. Ndiyo mama, maana nimechoka kuteswa na ndoto kila siku. Usiku kwangu umekuwa mrefu. Mara nyingi wananijia ndotoni. Ninawaona mama, tunakaa tukizungumza pamoja. Naomba uniruhusu mama. Roda mwanangu, labda wasema ukweli, lakini mimi binafsi napata ukakasi juu ya kukuruhusu wewe kwenda mjini. Kumbuka mwanangu, huko mjini ndiko baba yako alipotelea, lakini ndiko alikopotea ndugu zako. Jiji lina mengi.
Na wewe hukuwahi kufika jijini ukiwa na akili zako timamu. Utaanzia wapi mwanangu? Nitakupoteza na wewe, si nitakufa kwa amani. Mama, mimi binafsi naona bora tujaribu kuliko kukaa na kusubiri miujiza au tuwe tumekata tamaa. Haitakuwa na faida. Mimi naamini kabisa mama, ndugu zangu watakuwepo, hata baba naye yupo. Tuendeleze jitihada za kuwatafuta. Yaliyopita si ndwele mama, tugange yajayo, kwa maana hii familia itakapokutana tena tutatengeneza familia mpya yenye kutengamana na upendo. Tutasahau yote yaliyopita mama yangu. Naomba uniruhusu mama, mimi nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza na kuahidi sintakuangusha mama yangu. Hapana Roda, mimi sikubaliani na wewe mwanangu. Ushauri wangu wa mwisho ni kuwa tuendelee kumwamini Mungu na tumwachie kila kitu. Nina imani yeye atatenda kwa majira na nyakati atakazo, lakini wewe hautaweza. Huko mjini hauna ndugu hata mmoja. Nakumbuka kipindi cha utu uzima hukuwahi kufika. Utaanzia wapi? Jiji lina mambo mengi. Kuna simba wawili mjini, magari na simba watu. Mwanangu, sitaki kukupoteza. Baki hapa hapa. Mimi naamini Mungu atafanya vile anavyopenda, na kama iliandikwa tutawaona tena ndugu zako, tutakutana nao tu. Kaka, kwani nini kimetokea? Mbona mimi siwajui jamani? Kwa nini mmeniteka na mmenileta hapa? Mi sifahamiani na nyinyi, sijala chenu. Tatizo nini? Hebu niambieni jamani. Maisha yenyewe magumu, tunaongeza na kutekana tekana, ugumu unazidi mara mbili.
Ebu funga hilo bakuli we mwanamke. Ina maana wewe hujui kwa nini upo hapa. Upo hapa kwa sababu unasubiri kufa. Ina maana ungekuwa mtu mwenye akili na busara, ungetumia muda huu kusali na kumwomba Mungu akusamee madhambi yako uliyoyafanya duniani. Nisikilize, fanya hilo jambo kwa sababu hatuna muda zaidi. Tuna masaa 24 tu ya kukuacha ukiwa hai.
We baba, jamani, sasa mnaniua kwani mimi nimefanya nini? Jamani, mimi sitaki kufa. Nakufaje jamani? Mwenzenu muda wangu bado, mnanipeleka Mulelo wakati Mungu hajaniandikia. Kwani mimi nimefanyaje? Nyinyi ndio watu wasiojulikana jamani. Nisameheni, naweza nikawatafutia hata mtu mwingine mumuue. Mimi mwenzenu niacheni jamani, bado na majukumu.
Unataka kumaanisha kuwa sisi tumekuteka wewe kwa bahati mbaya? Mwanamke, sisi tunatafuta pesa, na kwa ajili ya pesa tuko tayari kufanya jambo lolote lile. Wewe si ndio Cecilia? Na ndiyo mtu ambaye unatia kiwingu kwenye mali za tajiri yetu. Lazima uuawe, hakuna namna nyingine.
Jamani, we baba, mbona unaongelea kuuana kama kuoana? Yaani uko kufa umeona kama ndoa, umeona tukio zuri. Jamani, kufa sio kuzuri. We baba, mi sio Cecilia, mi mwanzo naitwa Chaunabe, wala huyo Cecilia simjui. Mtakuwa mmeniteka kimakosa jamani. Niachieni mtoto wa mwenzenu. Dunia hii nzuri, ubwabwa na maharage jamani, japokuwa kuna muda tunakula chunga na mboga za majani, ila uhai mtamu. Msiniue kaka zangu jamani, au mnataka ofa nyingine? Eti naweza nikawapa kitu kingine muhimu ili mniachie jamani.
Ofa gani unataka kutoa? Unataka kunipa kidogo nichangamshe damu au unamaanisha nini? Maana hayo ndiyo mambo yangu, na naweza nikakufanyia mpango hata utoroke hapa.
Kaka Mandevu, mbona safi na salama, hakuna shida.
Mimi hata mapenzi nitakupa, maana nanyi majambazi mko bize kweli, kuwaua, kuteka, basi mnakuwaga mko romantiki. Mimi leo nitakuhudumia kwa mara ya kwanza, nitahudumia jambazi jamani, ili tu nijiokoe na kifo. Na ukinifanyia mpango nitoroke, nitakupa ofa nyingine baada ya kutoka hapa. Fanya mambo kaka jambazi.
Cecilia binti yangu, nina furaha sana kuona ninatekeleza ahadi zangu kwako kwa vitendo. Mwanangu, wewe ni binti yangu wa pekee ninayekupenda sana, na natarajia kukuona ukiwa na maisha mazuri hata kama kesho sintakuwepo. Ninaelewa changamoto kubwa zilizopo kwenye familia yangu. Magomvi ya kila siku kati yako wewe na mama yako ndiyo yalinisukuma mimi kukutafutia wewe nyumba yako binafsi, na hapa hakuna mtu anayepafahamu isipokuwa wewe na mimi. Mwanangu, ninafanya haya kwa sababu yako ili uwe na amani ya kudumu maishani.
Baba, ukweli ni kwamba mimi nakushukuru na sijui hata nianzie wapi kutoa shukrani zangu kwako. Najua baba unanipenda na umefanya mambo mengi kwa vitendo kunidhihirishia hilo. Hata mimi nakupenda pia baba yangu. Ingawaje mama yangu mzazi angelikuwepo, naamini nisingepata tabu hizi. Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo.
Sasa kama hauna hela ya kulipia huduma, mke wako atawezaje kufanyiwa upasuaji? Kumbuka, ni lazima afanyiwe upasuaji kwa haraka, kwani hali yaonekana ni mbaya. Watoto wanaweza kujisaidia tumboni mwake, na hii ikaleta athari ya yeye kuwapoteza watoto, hata kupoteza maisha yake yeye mwenyewe.
Sasa dokta, hapo unanichanganya. Mimi sasa hivi naitolea wapi milioni 1? Hapa yenyewe nimetoka kilabuni kwa mama Mazoea ananidai. Sina hela yake ya kumlipa pombe 3,500. Wewe unaniambia eti mke wangu yuko ICU. Wapi umesema ICU au leba? Alafu unasema inatakiwa milioni 1. Hiyo hela mimi sina. Kama vipi mimi niwaachie serikali? Huyo mtoto ni watoto wa nchi, watalelewa na taifa. Huyo mwanamke atajua yeye. Mimi nitatafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Mtu ana tumbo gani la kuweka watoto watatu mapacha kama sio kutiana hasara na maisha magumu?
Basi sawa, wewe kama una hiyo hela, mimi nina wazo. Unaweza ukaniachia mtoto mmojawapo kati ya watoto wako watatu kama malipo ya kufidia hiyo hela unayodaiwa, lakini pia nitakuongeza na milioni 2 nyingine kwa ajili ya wewe kwenda kuanzia maisha yako. Ila huyu mtoto awe ni mali yangu, na maanisha atakuwa ni mwanangu kuanzia siku hiyo nitakayomlipia. Hautakuwa na haki tena ya kuwa mtoto wako.
Nimesikia vibaya au nimesikia very good well answer before nothing? Yaani milioni 2 unanipa mimi au unamaanishaje? Kama unataka mtoto wewe hata wachukue wote watatu na mama yao. Nipe hiyo milioni 2. Kwanza utakuwa umenisaidia kwelikweli. Hiyo hela mimi nitafanyia mambo yangu ya msingi. Hawa watu hawana faida. Wananimalizia pesa ya kunitegemea tegemea mimi hapa tangu wawe hapo hospitali. Nimemaliza hela nyingi. Tia milioni 2 wachukue, pumbavu hao.
Hapana, mimi wala siwahitaji wote. Shida yangu ni mmoja ya mtoto kati ya wale watoto watatu watakaozaliwa. Watoto wawili utaondoka nao pamoja na mama yao na mkaendelee na maisha, ila huyu mmoja ndiyo utakayeniachia mimi kwa malipo hayo ya milioni 2 pamoja na hiyo milioni ya deni lako la hapo hospitali. Tafsiri yake ni kwamba nitakuwa nimekulipa milioni 3.
Dokta, hapo kiukweli leo umenichanganya. Au ukitaka kunipa hiyo hela ita na watu na gari ya ambulance.
Sije nkazimia ghafla binvu. Halafu hiyo hela nataka kesh, maana sina Tigo Pesa, M-Pesa wala CRDB na NMB. Huko siekagi hela. Nipe cash to cash to finish this business, my friend doctor. You did a good job.
Cecilia, acha kujitoa ufahamu. Unataka kuniambia huyu sio wewe? Tafsiri yake ni kwamba mimi sikujui. Unaogopa kifo, sio? Nisikilize. Kufa wewe ni lazima, sio jambo la hiari. Wala hutakiwi kujitetea kwa namna yoyote ile. Umenipotezea furaha yangu kwa muda mrefu sana. Umenifanyia kauzibe kwa baba kiasi cha kufanya anichukie na kukupenda wewe siku zote za maisha yetu. Sasa imefika tamati.
Jamani, we kaka, mimi sio Cecilia. Mimi naitwa Chaunabe. Naambia jamani, mmeniteka kwa makosa. Na pia tena, mimi huyu Cecilia hata simjui. Yaani mkitaka ushahidi, twendeni mtaani tunapokaa. Nitawapeleka hadi serikali ya mtaa kwa mjumbe. Wawaambie mimi nani. Nakaa nyumba namba 23. Mtaa mmoja hivi unaitwa Bonyoko chini. Jamani, naomba mnielewe.
Hilo mimi sitaki kulifahamu. Uwe unakalia upanga kwa mbele au unakalia kigogo kwa nyuma, hilo utalifahamu wewe binafsi. Ninachokijua mimi wewe ni Cecilia. Acha kunifanya mimi ni mjinga. Shadogi, hakikisha mnamuua huyu binti ndani ya masaa 12. Tafsiri yake ni kwamba sitaki afike siku inayofuata baada ya leo. Nafikiri umenielewa. Hapana shaka boss. Jiandae kusikia taarifa ya msiba.
Hey, kaka jambazi, msiba tena. Na wewe unanisaliti jamani. Mimi na wewe tumeongea, tumepanga dili vizuri. Ukaniambia tunaniliu, nikupe mambo alafu utanisamee jamani. Na wewe umenisaliti, umenibadilika. Vyombo umekula na usaliti unafanya. Ulaaniwe.
Wewe malaya, hebu funga bakuli lako. Unataka kuniharibia mipango mbele ya bosi? Nani amekula vyombo? Ni saa ngapi? Na kwa ushahidi upi? Ina maana unataka kujitetea kuogopa kifo, unataka kusingizia watu kesi? Pumbavu.
Alafu kweli nimechanganya. Nsamee kaka mtekaji. Yule mwenzako mwenye miwani kaa shukushugi ndio aliniambia eti nikimpa vitu atanifanyia mpango nitoroke. Kumbe muongo jamani, bado mna mpango wa kuniua. Kwa nini mnaniua jamani? Niaminini, mimi sio huyo Cecilia. Nawaambia ukweli.
Wewe hujasoma. Tatizo lako unajifanyaga unajua mambo, alafu kumbe hujui kitu. Aya, sasa nataka nikuulize swali fupi nione kama kweli wewe ni educated man. Pumbavu zako, mtu mshenzi, mtu mjinga. Wewe unaona mimi sina elimu kivipi? Mimi mtu nimeelimika, alafu mimi ni mtu muhimu, ni baba wa watoto watatu na mke mmoja. Pumbavu. Unanichukulia mimi mlevi mjinga kama wewe? Mimi nimeelimika. Okay, let ask me what is the question. Niulize swali nikujibu ili uelewe kama mimi ametisha. Eti baba wa watoto watatu. Wewe baba wa watoto watatu au mtoto watatu kwenye kuzaliwa kwenu kwenye familia? Baba gani kila siku unalala nje, huna hata pa kulala, alafu eti ni baba wa watoto watatu?
Kila siku wewe stori yako kubwa eti na watoto watatu mapacha. Pumbavu. Aya, lisikilize swali langu. Shule moja inaitwa Senge. Tunaelewana?
Sasa ukifika hapo, walimu wa hiyo shule ukitaka kuwaita kwa pamoja, utawaita walimu gani?
Chupi Kilemba. Hilo swali la mtoto mdogo unaniuliza mimi? Aya, umesema shule inaitwaje? Shule ni shule ya msingi Senge. Sasa ndio niambie walimu wa hiyo shule ya Senge wanaitwaje kwenye wingi, yani popular?
Hapo unajumlisha shule ya msingi pamoja na walimu wa shule ya Senge. Kwa hiyo kwa umoja wao watakuwa ni walimu wa
Pumbavu, kichwa kama ndimu mbichi. Unataka niende jela? Unataka kumaanisha nini? Hebu jibu mwenyewe kwanza, au ni walimu wa se wapi? Ndio maana nakwambiaga wewe kichwani kwako kuna mafuta taa tatu mzuka. Yaani jibu liko rahisi unashindwa kujibu. Sasa hapo kinaogopesha nini? Jibu lake hapo ni rahisi. Ni walimu wa shule ya Senge Primary School. Huo unaelewa. Mimacho kama vidonda. Pumbavu, kumbe ulijui mimi mtu mbaya. Enzi zangu nilishawahi kufukuza samaki, alikuwa ameibiwa na paka. Paka kaiba samaki akakimbia kutoka Dar mpaka Uyole Mbeya. Mimi niko nyuma namuungia. Basi kufika Uyole amechoka, nikamwambia lete samaki. Nikachukua samaki nikarudi mdogo mdogo kutoka Uyole hadi Dar es Salaam. Pumbavu, mbona una pua kubwa inamaliza hewa, tunahema kwa shida hapa, watu hatusemi.
Halo Derek, niko njiani. Tafadhali usimfanye chochote kwanza huyo mwanamke. Subiri kwanza nifike. Lipo jambo muhimu sana nina mashaka nalo. Derek, naelewa kila kitu, lakini hebu nisikilize kwanza. Nimekwambia sitisha kufanya hayo mauaji kwa sababu kuna jambo la msingi na muhimu linaweza likatusaidia. Huyo mbinti yawezekana kweli sio Cecilia. Acha nifike kwanza.
Mimi nadhani tukifanikiwa kumpata yule dokta niliyomuuziaga mtoto wangu mmoja, yule anaweza akaniambia mimi mwanangu mmoja yuko wapi. Walau nikimpata huyo naweza nikafarijika.
Wewe una akili, na ndio maana nikikwambiaga una akili unabishi. Mtu unauza mtoto, wenzako wanauza mashamba na majumba, eti wewe unasema waziwazi umeuza mtoto. Ukimwadisia mtu si anakuona wewe majinuni. Kwanza mimi naondoka, sina muda wa kuendelea kukaa na mtu mjinga kama wewe.
Mjinga shangazi yako wa shamba ndo mjinga. We mpumbavu nini? Mimi ujinga unaanzia wapi? We mwenyewe ungekataje ile ofa ya dokta? Yaani mtu anakwambia anakupa milioni 2 umpe katoto kachanga, na mke wangu alijifungua watoto watatu. Sasa kwa maisha yalivyokuwa magumu, wewe unaweza kulea watoto watatu wewe? Unaongea vitu kama mpumbavu, pua imekuchongoka kama mshumaa.
Chupi Kilemba, wewe mbona mimi sasa hivi una ndevu kama stiliwaya za kusugulia sufuria za mama ntilie wa Mwananyamala?
Mjinga mmoja. Sasa kwanza, kwa hakuna ulazima mimi kuendelea kukaa na mtu mjinga. Naondoka. Unanichosha, unanyonya damu. Alafu wewe kumbe ndo maana niliambiwa mwalimu mkuu mamako. Wewe hapo wewe, mtoto wa mama, ulikuwa unasoma mwalimu mkuu mamako.
Unataka kumaanisha kuwa huyu mtu ninayemuona hapa kwenye hii picha sio wewe? Una hakika?
Haki ya Mungu tena nakuapia mamangu, babangu mwanaume, mamangu mwanamke, japokuwa simjui. Mimi ninavyokuambia naitwa Chaunabe, namfahamu babangu tu. Babangu mimi alikuwaga mlevi, nilivyokuwaga mdogo alinipotea tu ghafla, nikawa nalelewa tu na watu wa mtaani. Hivi ninavyokuambia pale mtaani kwetu mimi maarufu, watu wamenilea tangu nikiwa na miaka 6.
Unataka kumaanisha kuwa mama yako humfahamu hadi umri huo uliokuwa nao, si ndio maana yake?
Pumbavu, mbona kama unanitukana matusi ya rejareja? Mwalimu mkuu mamangu kivipi vipi? Mimi mwalimu mkuu nahusiana naye wapi? Mamangu mimi mkulima mjinga. Kweli nimeamini watu weusi watu wa mwisho kuumbwa, yaani udongo wenye rangi ulisha, ndio maana wao ikabidi makombo makombo wapakaze pakaze. Sasa wewe ukiambiwa mwalimu mkuu mamako, unakuwa umetukanwa tukanwa kivipi hapo? Kwani walimu hawafai kuwa na watoto? Mpumbavu, hujasoma bogas.
Wewe kumbe unajifanya mjanja kunizidi. Kumbe wewe mtoto mdogo tu. Na lazima mwaka une kubandue, nakwambia. Ndiyo, nitakubandua hizo ndevu zako, pumbavu zako.
Yaani tena huyo mama ndo namtafuta kweli kweli, maana sio mama ni nyama. Nasikia baba aliniambia eti alivyonizaa alinitupa kwenye mfuko wa rambo mimi nife. Baba yangu ndo akaniokoa, nikaanza kuishi naye mimi na yeye. Baba yangu kalea kwa shida jamani, japokuwa amepotea sijui alipo. Mama yangu mimi simjui na sitaki hata kumjua.
Deriki, kuna jambo haliko sawa sawa. Huyu binti nina uhakika sio Cecilia. Atakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa maana Cecilia namfahamu, lakini pia ukimtazama kwa umakini zaidi unaona wana utofauti walau kwa uchache. Sijui kama wewe kuligundua hili jambo.
Mama, huo utakuwa ni wasiwasi wako tu. Yule ni Cecilia. Ni vile tu anajua kwa sababu anakufa, anaogopa kifo. Kifo kinatisha mama. Ndiyo maana unaona ana wasiwasi na kuanza kuzungumza mambo yale yote. Ila imani yangu ni yeye, hata kama watu wanafanana, hawawezi kufanana kwa mfanano wa namna hii.
Deriki, mimi nina uhakika kabisa kuna kitu katikati kimejificha. Naomba ufanye hiki nitachokisema hapa. Endeleeni kumpa ulinzi huyu mwanamke, msimuue. Kwa maana ikitokea atakuwa sio Cecilia, atanipa msaada kwenye kitu kingine muhimu sana maishani mwangu. Na ndio itakuwa nafasi ya mimi kujichukulia mali pasina kutumia nguvu. Naomba tuelewane kwenye hili. Huyu binti sitaki auawe.
Mama, uko sawa mamangu, wasiniue. Nyi jamani, simemsikia mama kasema msiniue. Watu wamekaa wanawaza kuua tu. Mimi sio Cecilia mamangu jamani, hata DNA mkitaka twendeni tukapime. Nawaambia ukweli, Cecilia yenyewe mimi simjui.
Wewe binti mpumbavu, ni nani amekupa ridhaa ya kuzungumza hapa? Hapo unatakiwa ukae kimya na usikilize amri zinazotoka kwetu. Halafu bosi anapozungumza utakiwi kutia mdomo wako. Funga mdomo. Kimya. Mambegesi.
Nani afunge mdomo? Kwanza wewe, mimi nakwambia wewe na kesi na wewe. Ngoja matatizo tu yaishe. Wewe si umenidanganya wewe, nimekupa mambo yangu, alafu umeshindwa kunisaidia, umeshindwa kunitoa hapa. Huyu aliyekuja mwanamke mwenzangu anaujua uchungu wa mwanamke, hawezi kuniacha mwanamke mwenzake nidhalilike. Mama, hawa watoto wako wapumbavu wameniteka mimi, wananiambia mimi Cecilia, alafu hilo lenye miwani kaa shukushugi limenibaka. Ndo ninavyokuambia.
Mkubwa Chadogi, vipi tena, mbona tunateana mibanzi? Ghafla binivu. Mabanzi? Pumbavu, we ni mjinga sana. Yaani kwa nini unashindwaga kuzuia hisia zako? Umeona kuna wakati tulikuwa tunaiba, kuna sehemu ungekufa. Eti tumeshaondoka, unarudi ukamshike titi mwanamke. Watu wana hasira kali, wanatafuta wezi kwa uchungu sana. Jitahidi kuwa makini unapoachiwa kazi za msingi. Leo nimekuachia huyu mwanamke, eti umembaka. Na yeye aliniambia nilikuwa natafuta sababu tu nipate ya kukutia vibao. Mshenzi mmoja. Fanya kazi, acha kuendekeza kichupa. Sawa mkubwa wangu, lakini si unajua professional ya mtu haiwezi kuondoka. Mimi professional yangu malaya bwana. Mimi ni jambazi malaya. Kuna muda hata nikiiba basi na mwili nao nasisimka, unataka vitu vyake. Ilitokea bahati mbaya mkubwa wangu Chadogi, siwezi kurudia tena. Imeisha hiyo. Chadogi, hebu acheni kujadili huo ujinga mnaojadili sasa hivi. Nafikiri mmeyasikia maelezo ya mama vizuri. Mumtazame huyu mwanamke kwa kadri mnavyoweza. Na mimi na mama tunatoka. Tunaenda kuweka mipango mingine sawa, tutarudi hapa kwa wakati ambao tutajulishana.
Dokta, mimi nakaa hapa hapa kitandani. Mara nikikaa hapo kwenye kiti naona kizunguzungu, kwa hiyo hapa naona niko very comfortable. Habari za siku nyingi dokta wangu.
Sawa. Karibu. Sijui nikusaidie nini.
Mimi sihitaji msaada wote dokta, kwa sababu sina UTI, sina gonoria wala sina mamalia. Nimekuja hapa niko fiti. Kwanza dokta, wewe umenisahau au unamaanisha dharau?
Simaanishi kuwa nimekusahau. Ninakukumbuka vyema sana. Lakini sikuwa na taarifa ya ujio wako hapa. Na sielewi ni kwa nini umekuja hapa.
Ina maana wewe hujui kilichonileta hapa dokta. Nimekuja hapa namtaka mtoto wangu. Understanding me what I'm talking about? Wewe nilikupa mtoto wangu mmoja na kumbukumbu ulinipa milioni 2. Sasa mimi hapa nimekuja na hela yako, maana hela sio kitu muhimu kama familia. Familia yangu naitafuta na naanza na mmoja mmoja.
Unataka kumaanisha umeyasahau makubaliano yetu? Mimi na wewe tulishamalizana, wala huna haja ya kunifuata hapa. Mimi sina mtoto wako, na hilo liko wazi linajulikana.
We, dokta, usikanyage minyama ya baunsa, atakuua. Unasemaje? Wewe una mwanangu, nakwambia leo namtaka unipeleke alipo. Yaani hapa sitoki kwenda kokote. Pumbavu.
Jamani, nimeibiwa. Nimeibiwa vitu vyangu vyote pamoja na mkoba wangu wenye fedha.
Sisteri, hebu jitulize kwanza. Unajua hapa tauni utakuwa umeingia kichwa kichwa, alafu unaonekana kabisa wewe ni washamba wa Docho Vele Soweto.
Sasa tulia, watoto wa mjini ndo washafanya yao. Calm down, ndo unaweza ukajua namna gani ya kufanya. Kwani umetokea wapi na unaelekea wapi?
Kakaangu, mimi nimetoka kijijini. Nilikuwa nimekuja mjini kuwatafuta ndugu zangu. Na nimetoka huko mama nimemkia, sijamuaga. Hata hajui naelekea wapi. Nilikuwa na hela yangu. Nilitegemea nikifika nilipie chumba kwa muda ambao nitatafuta ndugu zangu. Lakini hela hiyo ndio nimeibiwa. Jamani, mimi nitafanyaje?
Da, hiyo imekaa vibaya sana sisteri hiyo. Sema Mungu na watu. Wanu wanu, sendi sendi, mibiki mibiki. Si unajua watoto wa mjini hatujawahi kufeli kitu. Cha msingi hapo acha mapepe. Kama vipi twende ukajibanze magetoni. Mimi mwenyewe naishi Kibaharia, si unajua sikai na demu, sina mpango na demu, yani kifupi mimi ni SM, sina mpenzi. Kwa hiyo kama vipi twenzetu pale homu ukajichekeche, ufanye mambo yako kikaa vizuri, basi utachimba.
Masikini Roda mimi. Kumbe mama alikuwa na sababu za msingi kunikataza. Naingia matatizoni.
Wewe mlevi, ondoka hapa ofisini kwangu mara moja. Ina maana wewe hujui kama mimi ni daktari nahitaji kuhudumia watu muda huu? Unakuja hapa kuongea vitu nisivyovifahamu. Nisikilize, mimi hapa nafanya kazi ya umma.
Sasa wewe umeona nani hapa anafanya kazi ya kijiko? Wewe kama unafanya kazi ya umma, umma unaliwa chips. Mjinga, nakwambiaje hapa leo panachimbika hadi patoke moto. Cheche kwa cheche, moto. Siendi kokote. Nionyeshe alipo mwanangu pumbavu. Tutapigana tuone hapa.
Vizuri. Sasa unakumbuka kuwa nilikupa milioni 2. Pesa yangu unayo? Namaanisha unayo hapo, umekuja nayo?
Haya kuhusu hela nayo hapa au iko Tigo Pesa? Nimekwambia na kurudishia hela yako, nipe mtoto wangu.
Oh, vizuri. Sasa mimi binafsi nisikitike kukupa taarifa ambayo hukuijua awali. Yule mtoto uliyeniachia alikufa akiwa na miaka 2. Namaanisha alipata umauti wa kuumwa, hivyo hayuko duniani. Ni kitu bure unachoendelea kukitafuta.
Kumbe huu ndio ukweli. Huyu mwanaume amenidanganya kwa muda mrefu sana. Huyu mlevi anachokisema ni kitu sahihi. Ndiyo, lazima niendelee kufuatilia ukweli. Nielewe zaidi kuhusu Cecilia. Hawezi kuwa mtoto wa mume wangu. Alinihadaa. Ndiyo. Samahani madam, hii sio sehemu sahihi kusimama. Kama ulikuwa na shida ya kuonana na daktari, ungefuata utaratibu kwenye foleni.
Eti nini? Mwanangu amekufa kufaje? Sasa nipeleke kwenye kaburi lake nikalione. Usinitanie dokta. Mimi nakwambia wewe utapata kazi kubwa ya kijangili. Huwezi kumnunua binadamu. Hiyo inaitwa woman being business trading. Makosa kisheria. Pumbavu. Nipeleke kaburini kwake, nakwambia mimi siondoki.
Walinzi, askari.
Askari gani? Mimi mwenyewe polisi JWTZ JKTU. Pumbavu, hapa yenyewe nakwambia na bomu. Nakupa siri. Ukinchanganya nitaling'ata nitupe kidude pembeni lilipuke. Pumbavu, ita hao askari zako. Mimi nakwambia siondoki.
Oya,
Hapa sasa mwake mwake, mtoto mzuri. Yaani mtoto mrembo kama wewe unaanzaje kupata shida wakati masponsa tupo tumejijalia? Hapa ndio magetoni White House, au sio? Kwa hiyo wewe tulia hapa, pumzika, haina shida. Alafu hao watoto waliokuibia, kwa sababu mimi mwenyewe kontawa, lazima nitawajua, mali zako utazipata. Kuwa na amani.
Sawa kaka yangu, nitashukuru sana ukinisaidia. Nikipata mali zangu litakuwa ni jambo zuri na la baraka. Mungu atakulipa. Kiukweli hili jambo linanipa maswali mengi. Nakosa majibu yake, dada Helen. Hebu fikiria. Mimi mtu ninayemtambua kama ndugu yangu ni baba yangu peke yake. Hakuna mtu mwingine yeyote ninayemtambua kuwa ni ndugu yangu. Je, baba yangu ina maana hana ndugu wengine? Na ninapomuuliza kuhusu hilo, ananiambia yeye hana ndugu. Hili linawezekana vipi? Hapana Cecilia, mimi sidhani kama baba yako atakuwa anakudanganya. Huo ndio ukweli. Sawa, tuseme ni ukweli. Mama yangu amekufa. Lakini kwa nini hataki kunipeleka nikalione kaburi lake? Kwa nini na hilo linakuwa gumu kwake? Anachoniambia walimzika huko mbali vijijini. Ni wapi kusikoendeka? Madam Helen, mimi nahisi kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Na ndio maana yule mama alikuwa ananichukia sana. Kuna maneno aliwahi kuniambia, ninayakumbuka hata leo hii.
Oya mwanangu Zungu, leo sherehe ninavyokwambia, kafashoga, msiba wa shetani, taarifa imefika kwa wauni. Ninavyokwambia kuna mtoto nimemkamata kuku wa kienyeji, hapa yenyewe nimemfungia omboi. Nakwambia leo kama vipi tunaingia pale mwanangu sherehe, tunapiga mizagamuo hadi tuchoke, alafu tukichoka tunamchukua tunafukuzilia mbali. Mtoto wenyewe katoka kijijini mwanangu.
Ah, woza makunjani mfeto mwanangu. Kwa unataka kuniambia leo tunaenda kunyosha viungo au sio? Umetisha mwanangu, unajua sometime mademu wanazingua, ila hawezi kuamini ujue demu wa kumkamata alafu mnapiga mtungo sexy inakuwa unyama. Leo atatukoma. Yaani leo sema naanza mimi mwanangu.
Oya, hizo tamaa ujue mwanangu, Zungu na feli. Yaani inakuwaje mwenye bomba akae foleni? Mi ndo nimeleta nyama, lazima niondoke na pande kubwa. Yaani mi ndo naanza. Alafu kama nina cheche zangu wewe ndo utazichukua. Haiwezekani mwanangu wewe ndo niachie mi UTI, sio kweli. Lazima nianze mwenyewe, wewe utafanya finishing.
Basi haina noma mwanetu, sema twenzetu mwenyewe ujue nilikuwa nimekaa hapa sielewi, bora nikachangamshe viungo nikanyoshe mwili kidogo, na hata nikoma huyo mtoto wa kijijini nitamtembezea moto moto. Zamani watu walikuwa wanaomba kwa ajili ya kuwashia majiko, siku hizi tunapelekeana moto mwanangu.
Ni kama moyo wangu unaenda mbio. Kutakuwa na tatizo gani linataka kutokea?
Oya we, tulia ujue, umeakanyaga mtoto wa kike. Yaani hapa lazima ulipe, unalipia. Wewe unadhani mjini kuna msaada wa bure? Umelala hapa jana, leo nakwambia hakuna cha msaada. Inabidi utuhudumie mimi na mwanangu, utupe la vidafi tulavyuke.
Kaka zangu, jamani, naomba msinifanyie hivyo. Samanini, nisameheni, msinibake jamani.
Dokta, leo umeleta kiwanja sijawahi kufika maishani mwangu. Yaani leo pombe ulizoninywesha Zinasababisha nione Kiswahili kigumu. Let talking in English, my friend doctor. I'm be very well feeling that good my doctors to be yours. Okay, understanding why?
Ndiyo. Lakini jambo la msingi, nisingependa kuona tena unakuja ofisini. Ni kweli nilikuwa na mtoto wako, lakini kumbuka huyu mtoto ulinipa kwa makubaliano na nilikupa pesa. Na huyo mtoto amefariki. Lazima ukubaliane na mimi kwenye hilo. Na siwezi kukuongopea. Hiyo pesa niliyokupa kiasi cha shilingi 500,000 itakusaidia kuweza kupunguza ukali wa maisha. Na umeniambia huna sehemu ya kuishi. Kwa hiyo unaweza kwenda kutafuta chumba cha kawaida sehemu yoyote ukapanga kwanza, wakati unajiandaa kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya msingi.
Okay, doctor, hapo utakuwa umefanya la maana. Manake mimi nazalaulika kisa sina sehemu ya kulala. Hapa nakwambia naenda kupanga chumba chenye umeme, pumbavu, na sitaki mtu aje geto kwangu.
Lakini kumbukumbu zangu zinaniambia kuwa nilikuacha ukiwa una mke na watoto wawili. Familia yako nyingine iko wapi? Nikiwa na maana huyo mkeo pamoja na hao watoto wawili wengine wako wapi kwa sasa?
Hapo dokta, umetonesha kwenye kidonda. Yaani hadi leo mimi sijui familia yangu iko wapi. Mke wangu nilivyobaki naye kijijini, nilimtorokaga na mwanangu mmoja. Mwanangu anaitwa Chaunabe. Nimetoroka naye kijijini, nimekuja mjini, nikamwacha mke wangu ana mtoto wetu mmoja anaitwa Roda.
Ni nini kilitokea baada ya hapo?
Dokta, mimi nilikuja mjini na mtoto wangu mmoja. Malengo yangu ni kutafute wewe, nikuuzie na yule mtoto mwingine unipe milioni 2. Sasa kwenye pilika za kukutafuta nikawa nimefeli, ndio nikapotezana na yule mwanangu Chaunabe. Tena stendi, tulikuwa tupo stendi, tunalala stendi. Nimefika pale sijamkuta, pumbavu, mwanangu kapotea. Tena mbaya zaidi, mwanangu amepotea akiwa hajitambui. Nakwambia alikuwa na miaka 3, haelewi kitu chochote. Tena alikuwa miaka 3 kasoro.
Basi ni vizuri. Mimi sasa nikuache kwa kuwa sistahili tena kuendelea kuwa hapa. Lakini ninaomba usije ukaja tena ofisini na kuanzisha taharuki kama namna ambavyo umefanya. Kama kuna tatizo lolote, tuwasiliane kwa hiyo namba ya simu ambayo nimekupatia.
Waiter, lete kreti 3 za mwisho, bosi ndo anaondoka huyu. Tusije tukachanganyana, alipe kabisa.
Mimi sijawahi kufanyiwa tukio la kinyama kama hilo. Kaka, basi nisamehe. Naomba msaada wako.
Oa, we mtoto wa kike, acha kutuchanganyia madawa. Tupe kidogo tuchangamshe damu. Akrukua, akrukua.
Sasa hapa njia ya kwenda nyumbani iko wapi? Mbona nishapagawa? Ni huku kulia ama kushoto? Ah, kumbe nimepagawa. Mimi sina pa kulala, yaani sina nyumba, alafu natafuta kwangu. Pumbavu zangu. Sisi ni walevi, tunakesha ba, tunatumia hela, tunalala ba, na mimi naenda kulala zangu ba.
Oa we, tulia Wa
Tulia
Mtoto wa kike.
kike.
Jamani, naomba
Tulia, nitakuja mbisu nkuue.
Tanua
mniache.
Nani anabaka?
paja hilo.
Nani anakubaka?
Niacheni jamani.
Tulia, tulia nakwambia.
Oya, acha kelele ujue.
Msinibake,
Acha watoto watu.
Acha kelele mtoto wa kike.
wananibaka.
Oya mwanangu Sikanchani, shike paja vizuri asituchanganye mtoto.
Jamani, msaada. Msaada huku nabakwa mwenzenu.
Tulia, tulia nakwambia.
Zindiki Merija Kasampada. Yaani wananikumbusha Sandeo anavyoendaga kuokoa watu kwenye matatizo. Hawa wajinga wanambaka mtoto wa watu, pumbavu. Ngoja nikawaonyeshe show wabakaji wakubwa.